Bwana, kama kawazi kama dawazi, tupo ndani ya chuo cha Dodoma Media College ambapo hasa tumekuja kwa ajili ya kuweza kuwauliza baadhi ya watu maswali kuhusiana na kana kwamba. Today tutaenda kuwauliza kuhusiana na je, unamfahamu Lakazet au sio? Yes, ndani ya Dodoma Media College tunakwenda kumove kwenda somewhere kwa ajili ya kuweza kubonga nao. Hapa. Yes, mambo. Mambo zenu. Mambo.
Poa.
Shwari. Wewe mwandishi wa habari, kwa nini unaogopa kamera?
Ah, mi siogopi.
Aya, sasa naangalia ni hebu niangalie kamera.
Aka
Kicheki basi. Mwandishi wa habari unaogopa kamera?
knowledge.
Una allergy? Jamani, aya basi poa. Mambo vipi? Jamani, aya achana nayo. Mambo mzima?
Safi. Mi mzima.
Ah, una confidence eh?
Kawaida kiasi.
Sawa sawa. Unaitwa nani?
Mi naitwa Rose Petro, sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Paul Baisa. Unamfahamu Paul Baisa?
Nasikiaga sikiaga jina lako.
Ndo mimi. Bwana, unaelewa nini maana ya Lakazet?
Yaani ndo nasikia sasa hivi, labda unifafanulie zaidi.
Nikufafanulie. Hauifahamu?
Yaani sijakuelewa, hebu umesema?
Lakazet.
Naomba hebu unifafanulie.
Nikufafanulie.
Mm.
Ni kitu fulani hivi au mtu fulani maarufu sana. Ushawahi kumsikia sikia?
Eh.
Umemsikia?
Yaani mtu mwenye kipaji au mtu ambaye ni maarufu inategemea kutokana labda na jinsi alivyo au jinsi ya mambo anayoyafanya. Ni lazima tu atasifika na taarifa zake zitavuma kwamba kuna mtu wa namna fulani sehemu fulani.
Yes, bwana, mtu maarufu mwenye kipaji huyo ndo Lakazet, au sio? Bwana, tunakwenda hapa, tuna move, tunaenda somewhere, tunaenda kipande kingine tena. Kuna wanafunzi kama wote yani wanajisomea, wengine wanapitia pitia madaftari, wengine wanaandika, wengine wanapiga piga mastori, wengine wanashikana nywele. Tunaingia sasa, tunakwenda kuwaona, au sio? Bwana, hii ni J19 TV, kipande hichi kitaa hichi, tumeingia hapa kwa ajili ya kuweza kubonga naye. We mdada, we mambo shwari, unaitwa nani?
Safi. Shwari. Naitwa Neema.
Nani?
Neema.
Neema. Vipi una pepa nini?
Ndiyo, nina pepa.
Una pepa saa ngapi?
Baadaye.
Baadaye kwenye
Ni saa 5:30 hivi au saa 6.
saa 5:30 au saa 6.
Mm.
Bwana, ushawahi kusikia neno Lakazet?
Nini?
Lakazet.
Hapana.
Haujui?
Sijawahi kusikia.
Haujawahi kusikia?
Mm.
Wala hajawahi kuona watu wanamtajataja, kuona picha zake namna gani?
Hapana.
Aha. Yes, huyu hapa mwingine tena. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Pili.
Pili. Ah, safi sana. Pili, mishe vipi?
Kama kawaida.
Pepa umejiandaje lakini na pepa?
Vizuri tu.
Aha, bwana, unafahamu Lakazet? Ushawahi kusikia neno Lakazet?
Neno gani?
Lakazet.
Hapana.
Hajawahi kusikia wala kuona wala kutambua neno Lakazet. Tuko na mwingine hapa. Mambo vipi?
Poa.
Mishe, unaitwa nani?
Fresh. Violet.
Ah, Violet. Violet njo. Violet Sigo. Bwana, ushawahi kusikia neno Lakazet?
Ah, no.
No, hajawahi kusikia neno Lakazet. Mwingine huyu hapa tena naye anapiga kiboko huyo. Ah, sio kwa buku lote hili. Inaonekana samali kama zote yani. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Eliza.
Nani?
Eliza.
Eliza. Ah, naona tu mambo ni super nini hapa. Hapa A tunayo hapa, si ndio?
Ndio.
Bwana, tangu uzaliwe mpaka sasa hapo ulipofikia, ushawahi kusikia neno Lakazet?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia eh? Aha. Sawa sawa. Huyu hapa mwingine tena. Huyu anaonekana hapa kashapiga kama zote barua rasmi, hii inaandikwa hii, vitu kama hivyo. Hii ni Kiswahili eh?
Ndio.
Mambo vipi?
Safi mzima.
Ah, mimi niko bie yani. Unaitwa nani?
Naitwa Rahma Yusufu.
Ah, Rahma. Bwana Rahma, ushawahi kusikia neno Lakazet?
Nini?
Lakazet.
Hapana.
Hajawahi kusikia neno Lakazet. Au sio? Kuna mwingine hapa katulia eh? Huyo sasa mama, mambo?
Safi za kwako?
Ah, mimi niko bie yani. Vipi?
Good, niambie.
Ah, mishe ni ADJ.
Gudi gudi sana tu.
Ni mzuka kabisa, ni bie kabisa.
Gudi, niambie.
Safi. E bwana, ushawahi kusikia neno Lakazet?
Lakazet kwangu ngeni sana hilo neno. Hebu liagize.
Ndio nini? Haujawahi kulisikia sikia mahali?
Ndo kwako nasikia hilo neno.
Aha, ukitaka kujua zaidi maana ya neno Lakazet, ingia ndani ya YouTube ya J19 TV ambapo hasa utapata all my information na utaweza kuelewa yote kwa yote. Au mambo vipi?
Poa, naambia.
Ah, fresh tupo. Unaitwa nani?
Naitwa Sada Juma.
Nani?
Sada.
Sada. Ah, naona mambo yanakwenda fresh.
Mm.
Ah, hii naona ni somo gani hili? Balance and Fair News eh?
Mm.
Safi sana. Eh bwana, unajua neno Lakazet?
Mm. Sijui.
Au lijui? Hujawahi kulisikia sikia hata watoto wadogo wadogo wanalitaja?
Sijawahi kuisikia kweli.
Aha. Okay, tumetoka kwake huyo, tunaingia kwa mwanadada huyu hapa mwingine tena. Unamuona, cheki kwanza tabasamu lake, katabasamu, mtoto konki, mtoto ngwasu, mtoto ng'abe kutoka chuo cha Dodoma Media College, ambapo ukiweza kutembelea utakutana nao kama wote yani. Bwana, mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Moza Alfani.
Nani?
Moza Alfani.
Moza Alfani. E bwana, ushai kusikia neno E bwana, ushai kusikia neno Lakazet?
Hapana,
Haujawahi kusikia hata kuona watoto wadogo wadogo nini wanalitaja, wanaimbaimba?
sijawahi kusikia.
Aha. Yes. E bwana, hizo ni taarifa au information, yale mawazo, maoni ya watu kuhusiana na kile kitu ambacho wanakitambua. Tumeweza kuja katika class hili, darasa hili, tumekuta watu wana study nini na kuweza kuzungumza kwamba walitambui neno Lakazet. Yes, all information kuhusiana na neno Lakazet, tukiingia katika J19 TV utaweza kuzipata na utaweza kutambua zaidi kuhusiana na neno Lakazet, na tukiweza kutambua kwamba Lakazet ni mchezaji kutoka timu ya Arsenal. Yes, all information kuhusiana na J19, subscribe right now na pia tia comment yako kuhusiana na kile kitu ambacho unakifikiri, kile kitu ambacho unakiona. Mimi jina langu naitwa Paul Bayser, POLBAYSER ndio jina langu Instagram, na viwanja kama vyote natumia jina la Paul Bayser.